Sasa sio akivaa kichwani itamfunika macho na nini, lakini anaanza kwa ishara kwamba kimsingi ni kama helmet, lakini helmet ambayo umeweka mabegani bado maana inabaki pale pale, kwa sababu sio kitu kigumu kwa kweli kusema kwamba likija risasi au jiwe litagonga. Ni ishara ambayo ina maana sana kwa mtu kwa sababu ulinzi unaohitaji sio wa kurushiwa mawe, ni dhambi, ni vishawishi, ni nini. Kwa hiyo
Yeah.
hii inaitwa haruba, na haruba neno kila timu arubusi aruba arbum, maana yake kitu cheupe safi. Hii inamdai padre aazimishe misa kimsingi akiwa msafi, awe mtakatifu, usafi wa roho kwa yale matakatifu ambayo ni masafi kwa kulingana na.
Tunakuja hapa
Sasa hii ni kamba inaitwa chingurumu. Sasa hii kamba ni mshipi wa kujiimarisha, kwa sababu wewe ni askari, unajifunga kabisa, unakuwa imara ili upambane. Na nimesema kwamba mtatuvumilia. Kwa padre, maana yake anaifunga kati ya sehemu ya juu na sehemu ya chini
ili kutenganisha chini na juu.
na juu, kwa sababu kuna hapa fakate na roho fakate. Sasa hizi hapa fakate wakati mwingine sio tatizo, lakini roho fakate inakuwa na tatizo huku.
Na mchungaji juzi alisema tunaokoka huku tu, huku hapa okoki, lakini sisi tunafunga vyote.
Kwa hiyo naonyesha kuimara wa kule juu na huku chini ni vitu viwili tofauti. Huku unakuwa salama kidogo, lakini huku chini inabidi ujifunge vizuri kwa ajili ya roho fakati, vishawishi na nini, mnajua mambo yanavyokwenda, na ndio sababu sisi tunavaa kanzu kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza katokea, lakini kanzu inafunika vyote, mambo yanakuwa yanaendelea. Kwa hiyo
Tunakuja kwa stola mamlaka.
sasa stora ni mamlaka ya ukuhani. Halafu unaweza ukasali misa bila vitu vingine, lakini hii ni lazima kwa azimisho la sakramenti yoyote, lazima hii iwepo. Kwa hiyo ndio inayokuonyesha mamlaka ya kuazimisha sakramenti tukawepo. Sasa kazura imekaa kama hema Maana yake ukishaviweka hivyo vyote, maana yake unaingia kwenye hema, ina maana kuna siri kubwa ambayo umemficha kwa ajili ya Kristo iko ndani ya hema. Unaingia hivyo. Kwa wanaofunga ndoa, mwanamke ndio sababu anavaa nguo ambayo ni pana, kwa sababu kimsingi mwanamke anapaswa kuwa na siri nyingi ya mume wake. Kwa hiyo ana mapenzi yake, mambo yake mengi anayaweka kwenye nguo, yamefunikwa, ni kama hema hivi. Na ndio sababu mwanamke anakuwa kushoto kwa mwanamume. Mwanamke si anakuwa huku, anachukua mkono wake wa kuume, anahakikisha kwamba anamshika mwanamume kwa mkono wake wa kushoto kwa nguvu, kwa sababu nguvu katika mkono wa kuume.
Lakini mimi sio mwana
Sasa mwanamke anamshika mwanamume kwa nguvu na mwanamume anamshika kwa mkono wa kushoto. Huu mkono unapaswa kuwa huru kwa sababu ni ulinzi. Ndio maana ya kumweka huko. Mwanamume analinda familia, analinda mwanamke, kwa sababu mwanamke ametunza siri. Sasa ile siri hiyo kwenye vazi sio siri ya mwanamke tu, ni siri ya ndoa, kwamba kwenye ndoa kuna mambo mengi, mkishaungana mna siri zenu zikae ndani ya hema, mzijue ndani ya hema huko. Sasa tunashangaa mama amefunga ndoa, nguo anaikokota ile ndefu, baada ya wiki kanguo kitambaa cha nguo moja anatoa nguo tatu.
anavaa gauni haina shati.
Sasa unashangaa, unasema hiki ni biriti ngoma au? Kwa hivyo unapoteza maana. Sasa na padre hayo yote niliyoeleza, akimaliza anavaa kitu hiki kama hema, tenti, Kwa maana kwamba siri za Mungu alizoficha ndani ni nyingi na ziko ndani ya hema hii, anamtunzia Mungu. Sijui mmeelewa? Basi ndio maana yake.
Ana swali mama.
Wanavaa stola hivi, lakini mashemasi wanaivaa pana. Maana yake?
Wana ile sehemu ya huku inaanzia inakuwa kulia, inaanzia kulia kwenda kushoto, sio?
Inakuwa hivi.
Shemasi na anataka kwamba anakaribia bado
Anakaribia. Lakini vile vile anatoa huduma kwa hii stora, kwa sababu kuna akishakuwa shemasi kuna huduma anazozitoa nyingi zinakuwa zimekaribia kama za padre, zimebaki kidogo tu.
baki na kuungama na mimi.
Na misa
Grammatica ndo hema yake.
ndio ya maraki, na mara nyingi kanakuwa kafupi.
Kwamba
Hajakamilisha yani. Hayo ni style tu, ni style.
mambo magumu haya.
Kimsingi ndio sababu haya maneno yana asili zake ni za lugha nyingine. Kwa mfano ya kwanza ni amictus, inaitwa arba, hii inaitwa chingurumu, hii inaitwa stora, hii inaitwa chazubo, kazura. Kwa Kiingereza ndio inaitwa chazubo, lakini umechukua huko.
Samahani baba, nauliza juu ya kukomunika. Tulikuwa tunakomunishwa mdomoni, lakini ilivyokuja baada hii ya kwamba tuweze tupokee mikononi, kwangu mimi kwa kweli kupokea kwa mkono wa kushoto kisha nikajisha tena inanipa tabu. Nimezoea kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, na nikisha komunishwa sitaichukua tena, ninakula kutoka mkono wa kushoto, kutoka mkono wa kulia. Sasa ni nafanya kosa au
Na no. Mi kwangu sina tatizo na hilo.
ndio?
Yaani uwe huru tu.
Amina,
Maana mtu mwingine amefundishwa na amekula bakola kutotumia mkono wa kushoto. Hata mimi ni mmoja wapo. Ukijaribu kutumia mkono wa kushoto, mama alikuwa anakuwa mkali na sikuwa anajua kwa nini ananikataza.
asante.
Na kwa wale waliozaliwa na maelekeo ya kutumia mkono wa kushoto, mpaka walikatwa chanja na kupigwa pilipili ili aachane na mkono wa kushoto. Mimi kwangu sina tatizo. Ili mradi kinachopokelewa katika mwili wako ni Ekaristi Takatifu.
Amina, asante. Amina, amina, amina,
Basi. Kwa hiyo feel free.
amina, asante.
Haya. Yupo mwingine huyu anaamsha mkono au anajinyoosha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakati huu tunajiandaa kuanza eneo lingine la talk ya sala. We DJ wetu, hebu weka kamziki kidogo ka imani fulani ili mwenzetu awe anajipanga hapa. Kuna mmoja alisema mnakuwa nani stop, pigeni mziki. Anasema wakati wa charismatic sisi tunaruka ruka na nini. Akasema lakini sasa.